Vikali mauaji yanayotekelezwa nchini dhidi ya wanawake. Inakadiriwa kwamba takriban wanawake 15 wameuawa kufikia sasa, kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mwanamke wa miaka 19 aliyeuawa mtaa wa Huruma na mwili wake kukatakatwa vipande. Mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la maendeleo ya wanawake Rehab Muihu ametaka wadau husika ikiwemo serikali, mahakama, walimu, wazazi, kanisa na pia vijana kushirikiana katika kukuza maadili, heshima, umoja na utu katika jamii.
Government to consider how do we get these children to get skills to get out of the streets? Because this has a lot to do with you don't have a job, you are a young man, you've met a girl, even some of this killing. Some of them are not even able to buy that cup of tea for these girls. Why does death look so familiar that you can throw somebody in a coffin? The coffin is the last thing we've all feared. When you go to bury, you don't even want to look at the coffin. We've all had experiences of death. So what is this the children are not fearing? There's a lot of stress in the children because we must look at the children.
If relationship is gone bad, best thing is to step aside, because we need to fear death and to fear the way it's handled. I don't know what has gone wrong. It's really a concern.
Siku chache baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Pala.